Sasa mimi nataka kuwaambia msio na mashaka, serikali yenu hii ya awamu ya sita inaongozwa na kiongozi mwenye mapenzi makubwa kabisa na wananchi wake, si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa namna alivyoipanga serikali yake, ametupanga wasaidizi kwenye nafasi zetu, na ametutaka kila mmoja atekeleze wajibu wake, na ametuagiza tutembelee vijijini, tukutane na wananchi, tuwasikilize, tupokee kero na changamoto tuzifanyie kazi. Mimi nimekuja hapa, lakini na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ndiye mwenye wajibu, mkuu wa wilaya kuwatembelea vijijini kusikiliza hayo. Lakini Mheshimiwa Rais ameleta watendaji pale halmashauri, kuna mkurugenzi pale, kuna wakuu wa idara pale na watumishi wale wanawajibika kufanya uratibu wa kila eneo mnalolitamani nyie kwenye eneo hili la Musoma vijijini, ili mpate huduma. Na huduma ambazo nyie mnazigusa kila siku, elimu. Elimu, watoto wetu lazima waende shule, na wakienda huko wasome, na wasome mpaka vyuo vikuu. Nitaeleza hapa mkakati wa serikali kwenye elimu. Lakini maji, leo hii serikali yetu inapeleka maji mpaka vijijini na vitongojini, na miradi mingi inatekelezwa, na rais wetu katoa fedha zimeenda mpaka vijijini zitekeleze wajibu huo. Na mzuri zaidi, amekubali kuunda taasisi inaitwa RUWASA ambayo iko katika kila halmashauri. Hii jukumu lake ni kupima maeneo ya kupata maji, iandike bajeti ya kutekeleza mradi wa maji. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia kaleta malori makubwa, mitambo ya kuchimba maji kwenye visima pale ambako panahitaji kisima cha mita 50, 100, lori liko hapa pa Musoma. Mama Samia oye! Maji oye! Ana shida gani huyo mama na watoto tena? Hebu mlete kwanza yeye nimsikie. Wewe ni nini tena? Mwache aje na watoto wake. Haya, mpe kisemeo. Tulia mama, mama tulia. Haya, sema, tumia hiyo hapo, sema.
Kwa jina naitwa Maria Biudi Manyama.
Ehe.
Nilikuwa naishi Busekela.
Msekela.
Nilinyang'anya nyumba yangu toka mwaka jana mwezi wa 11.
Ehe.
Mpaka ulikuwa ni wa kwangu, kuna mama ni jirani yangu.
Ehe.
Alikuja akaniomba nimwachie sehemu ya kuingilia, nikakataa.
Mhm.
Akaja akaendesha kesi, akaenda baraza la kata, nikashinda.
Ndio.
Ni mimi nilikuwa naugulia na ujauzito wa huyu mtoto.
Ndio.
Nimejifungua mwezi wa 9 mwaka jana kwa operation.
Mm.
Natoka kujifungua, nafika nyumbani kwangu nina siku 6 naletewa notice ya kusaini nitoke kwenye nyumba.
Mm.
Yule mama ameenda ameendesha kesi, mimi sijui. Wamehukumu kesi, wakaja wakanibomolea choo, wakafukia mashimo na vyombo vyangu vya nyuma vyote wakatoa.
Sawa sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipokea
Haya, tulia, subiri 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 tumalize hili. Ndio.
amri kutoka Baraza la Ardhi na Nyumba mkoa wa Mara likitaka kutekeleza amri kwa kumtoa huyo mama kwenye nyumba yake maeneo ya Busekela.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitumia taratibu zote za kisheria tukishirikisha uongozi wa kijiji, kata katika kumpa notisi ya yeye kuhudhuria kwenye baraza angalau aeleze kwa nini asiondolewe.
Sawa kabisa.
Baada ya muda si mrefu tuliitwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukafika ofisini kwake na viongozi wote wa kijiji walikuwepo, na mkuu wa mkoa akamtaka aeleze alichokuwa amemwambia. Akaeleza mpaka mwisho, kila mtu akatoa maelezo yake. Lakini sisi kwa upande wetu, mkuu wa mkoa alituomba kwamba hii ni amri ya mahakama na mimi siwezi kuigeuza au kuisubirisha, ila nachowaomba nyinyi madalali wa mahakama, tumieni busara yenu. Basi tukamuomba tumwachie muda gani ili aweze kuleta kile kiasi alichoamriwa. Mkuu wa mkoa akasema tumpe wiki moja, lakini sisi tukasema hapana, kulingana na hali yake tumpe wiki mbili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulimpa wiki mbili, na hizo wiki mbili hatukuitwa tena kujua nini kimeendelea. Hivyo basi, kwa mujibu wa sheria, Tuliandika taarifa kurudisha baraza la ardhi na nyumba, kwa sababu tunawajibika kurudisha taarifa tumetekelezaje au tumeshindwa kutekeleza kwa nini. Kwa hiyo baada ya hapo, kilichofuata tulipewa askari kituo cha polisi Busekera kwa mujibu wa utaratibu, tukaenda tukafika eneo lile tukafanya ile eviction, na kwa kuwa tulitakiwa pia kuuza, na tuliuza nyumba hiyo na mteja akapatikana akalipa ile 25%, bado tena akapewa huyu mama muda kama anaweza kuipata ili tumrudishie mnunuzi. Alishindwa.
Sasa dalali, tuambie, utaweza kusimamia hili ukafanya mawasiliano na baraza lile ambalo sisi hatuwezi kuliingilia kisheria? Hukumu ikitoka ni ngumu mtu mwingine yoyote yule, hata kama utakuwa na cheo gani. Hata mimi waziri mkuu siwezi nikapinga amri ya vyombo vilivyoundwa kisheria, lakini tunazo busara kama chombo chenyewe kinaweza kaona vinginevyo. Na kwa kuwa amri ile alipewa huyu wakili, ndio tunamtumia yeye kutumia sheria zake hizo ili afike mahali pazuri. Tumwangalie mama mwenye mtoto na watoto wadogo wawili ambaye labda kana hana biashara au hana mume, halafu inaweza kumpa shida. Kiongozi wetu anaweza akasimamia haya, akazungumza tena kisheria humo, ziko njia za namna ya kutoka kwenye hili bila ya kuathiri maamuzi ya ile mahakama. Muhimu kwetu hata nyinyi mlioko hapa ni kuona mama anarudi kwenye nyumba. Tunachofurahi, huyo mnunuzi amekubali kutonunua nyumba. Maamuzi hayo ni mazuri sana hayo. Sasa utarudi nyuma nyuma sasa mpaka kwenye baraza kuliomba. Hapa leo tumeshapata hiyo aliyokuwa anatakiwa mama apeleke, ambayo kwa kweli hakuwa nayo. Sasa kwa kuwa muhimu ni kumlipa mama, kulipa ile tozo yake, fedha hii ukiwa unaendelea na hiyo taratibu, tumpe simpi mama kwanza, nataka kwanza process hii ikamilike, kwa sababu lazima turudi kwa yule kwenye ile chombo kile kikaelimishwe, kiombwe, kiridhie, kifute, ndio sasa tuweze kulipa na huyu mama apewe nyumba. Mama, wewe muhimu kwako ni kupata nyumba, sawa? Muhimu wewe ni kupata nyumba. Huu umma huu, unaona mioyo ya hawa watu imejawa na huruma, wanataka wewe upate nyumba yako. Sasa serikali itafanya kazi yake kuzunguka hivi vyombo vyote mpaka ukabidhi nyumba. Ndio utaratibu ambao tunautumia. Amini kikao hiki, amini ofisi ya mkoa, amini ofisi ya wilaya, na wewe mpaka pale kijijini, amini serikali yako. Fedha ambayo nimeikusanya hapa ni 2,580,000. 200,000 Profesa ameongeza 200,000. Kwa maana hiyo sasa, kwa maana hiyo mama, 2,500,000, 500,000 tunamrudishia yule aliyenunua nyumba. 2,000,000 tunaenda kulipa pale kwenye baraza. Wewe tumepata ziada, sasa hii ya ziada ni yako wewe. 280,000. Kwa hiyo nianze kumkabidhi mkuu wa mkoa aendelee na taratibu, irudi rudi ili mama apate nyumba. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, 2,500,000 hizi hapa. 500,000 za mnunuzi, alafu 2,000,000 ni ile ya ile baraza letu. Ile tatu. Mheshimiwa Profesa ameongeza tena 20,000 iwe 300,000 kamili kwa ajili ya mama.